Namkumbuka Mandela. Mandela amepelekwa mahakamani, amekamatwa na makaburu. Kesi imeenda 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 mpaka siku ya mwisho, dalili zote zinaonyesha kwamba atanyongwa kwa kesi ilivyokuwa imekaa. Ilipofika ushahidi zinamalizika siku ya hukumu, akaambiwa sasa jitetee. Akaambiwa jitetee. Akasema hivi, akasema mimi napenda utawala wa haki. Nafurahi sana kuona weusi hawabagui wazungu na wazungu hawabagui weusi. Napenda utawala wa haki. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana nashtakiwa kwa mambo nayoshtakiwa nayo. Lakini mheshimiwa hakimu, niko tayari, nimejiandaa kufa. Akasema on this case I am prepared to die. Hajajieleza, anasema nimejiandaa kufa. Nimejiandaa kuyafia niliyoyaamua kuyapambania, nimejiandaa kuyafia. Sikiza nikwambie, siku moja mfalme Nebukadneza, kwenye ufalme ule ule, yani alianza Nebukadneza wakafuata mpaka akafuata Asuero, mfalme babu yao, wakasema tu siku moja kwa Bwana, leo ni siku ya kumheshimu mfalme. Tunataka watu wote itakapolia zeze na filimbi na zomari, watu wote wasujudie sanamu. Mtu atakayekataa kusujudia atatupwa ndani ya shimo la moto akiwa hai. Alafu wanajua kabisa Po hatashujudia, wanajua kabisa, wanajua Baraka hataweza, wanamlenga. Ikaandaliwa sanamu liko juu hivi, wakaitwa mbele, jamani, siku ya kusujudia. Ikapulizwa zomari, watu wote wa chini, ogopa kuuawa, hawainui hata kichwa. Bwana, nisije nikasemwa ni mimi. Vijana watatu wamesimama hivi, watu wakamwambia mfalme, je, mfalme samahani. Na wale vijana wanajua ni wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, sio vijana hivi wakuu wa mikoa maliwali. Kuna wale vijana watatu wa Kiyahudi, Shadrach, Meshach na Abednego. Tena ni wageni kwenye mji, umewapa nafasi kabisa ya utawala, hawajaanguka, walikuwa wanategemewa. Asema mfalme, hawajaanguka? Hapana, wasogezwe hapa. Wakasogezwa mbele ya mfalme. Mfalme akaanza kuwaeleza kwamba hamjanielewa. Akaanza kuwaelewesha kwamba sasa ikiwa hamjanielewa, na akiwa anaelezea akamkatiza, akasema mfalme, akiwa anaelezea anahisi kwamba hawa hawajui moto. Akaanza kuwaelewesha kwamba najua ndugu zangu hamjanielewa. Ilikuwa kwamba sasa filimbi itapigwa tena. Anawapa chance, nafasi ya pili, filimbi itapigwa tena muanguke. Wakamwambia mfalme, kwenye habari ya kuangua kuabudu sanamu huna haja ya kurudia maelezo. Wakamwambia huna haja ya kurudia maelezo, tumekuelewa. Sisi hatutaabudu sanamu. Mungu tunayemtumikia atatuokoa na ule moto wako. Kama hawezi kutuokoa, tuko tayari. Wakasema mfalme, tuko tayari kufa if need be. Usifikiri, do not think courage is absence of fear. Usifikiri kwamba ujasiri ni kukosa woga. Ujasiri ni kuikanyaga chini woga upo, ukaamua kuifata hatima yako hata kama imejaa miba na michongoma. Sio kwamba uogopi, unaogopa, lakini unasema hivi, hatima yangu iko hapa. Pamoja na linalotokea la kuogopesha, naamuru kuifata hatima yangu. You follow your conviction. So courage is not the absence of fear. Hapana.